Kwa majina ni Ekotes. Mimi ni mwanamuziki.
Muziki gani? Kitengo gani?
Kitengo cha bongo, lakini sasa hivi nimeingia kwa kitengo cha gospel na natembeza mambo ya amani Kenya, kila pahali amani, amani. Hii Kenya ni yetu sisi wote, na serikali hii ikilindwa na ikiongozwa na kiongozi Rais William, kiongozi anafanya kazi nzuri upande yangu na pande yetu, si uongo, si uongo, upande yetu si uongo. Tumeshaona kuna wenye waliona Kenyatta, kuna wenye wameona Kibaki, kuna wenye wameona Uhuru Muigai Kenyatta, kuna wenye wameona sasa wanaona hii, lakini kuna utofauti, kuna utofauti kubwa, kuna utofauti kabisa kabisa kabisa. Na tukiangalia mambo ya security pia iko sawa, iko sawa kabisa. Mimi nilikamatwanga nikapigwa hapa ni chupa ya soda, hata nilikuwa najificha, lakini sasa hii nimeondoka, nikasema kulingana na sasa security venye ziko, kila kitu venye inaendelea na nchi sasa imebadilika, kila mtu ako uhuru na unaweza tembea na kila kitu, hata ukiwa na 50,000 unatembea nayo na unyongwi. Hiyo ni serikali mzuri hiyo. Hiyo ni mzuri kabisa. Tunajua Kibaki alifanya nini, sasa sisi ni wajenga. Tunajua Uhuru amefanya nini na tunajua William anafanya nini. Unaweza tembea nayo na iko pesa iko, wewe ndiye hauna, wewe ndio hauna pesa, iko kazi ziko, shida yenye iko hii Kenya, shida yenye iko ni hizi maoffices. Mimi naajiriwa na kaa mkubwa, naleta ndugu yangu, ndugu yako analeta sister yangu, sister yangu analeta mtoto wake. Sasa unaona hii ofisi ni benches zote 10 ni ya familia. Ukienda kwa polisi pale, benches karibu zile za juu ni familia. Ng'oa hizi benches, weka Masai, weka Jaluo, weka Mkamba, benches moja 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 moja. Ikue si ati mtu akishikwa aende pale DCI, mwingine anapiga simu anapiga ndugu yake huko. Ati mkuu, ati mkuu, hiyo kesi inaendelea hapo. Hao wanasema nini? Ati mkuu, hao watu wamepanga namna hii, wanapigana simu. Hii ndio kitu hatutaki. William ameleta broad based. Sisi tumehangaika. Raila alifanya handshake na Uhuru, alipea yeye nini? Hakuna. Raila alifanya handshake na Kibaki, alipea yeye nini? Na walifanya kazi, first term walifanya kazi, kazi mzuri sana, waliharibu tu hapo mbele tu. Sasa saa hii ni serikali iko pande yetu, ni tutulie yetu sisi wote, ni tutulie tuone, si pande yetu peke yetu, hata wewe uko ndani ya Kenya, uko ndani ya Kenya, na hii Kenya ni sisi wote. Na saa hii serikali na security inaendelea mzuri, hapo siwezi pinga, isipokuwa dini. Sasa ndio tunataka kutegemea kuangalia dini. Sadaka yako ukipeleka kwa kanisa si lazima urudishiwe. Hapo kwa kanisa hapo kando kuna mama amezaa hana chakula. Hapo hapa town kuna mama mwingine anapiga malaya hapa hana pesa, si hata anapenda kupiga malaya. Kwa nini hii sadaka unarudisha? Pea hawa. Tembea Mathare uone wale, tembea Kibera uone wale. Sasa tunakaa hapo, wewe ni oli unarudisha sadaka, na hii sadaka unataka kurudisha hii mkubwa ameleta na wewe unamrudishia, si ati hakuna kitu ati hana, hakuna kila kitu unarudishia ya nini? Hakuna pesa, hakuna kulaaniwa pesa. Wewe unaweza laaniwa wewe kibinafsi, lakini pesa si ati imelaaniwa. Pesa haijalaaniwa, wewe ndio umelaaniwa. Wewe unarudisha, wewe ndio umelaaniwa. So lazima tutengeneze hii serikali yetu, tukae na umoja, na hata kuna wimbo unatoa next week. Nilitoa.